Nitayauliza kwa maana ya tafakuri, ili kila mmoja atambue wapi alipokosea na wapi anapotakiwa kwenda kurekebisha. Lakini kwa kupitia maswali hayo anaweza akatengeneza sura au picha inayoelezea mustakbali wa kijana wa Kiislamu au mtoto wa Kiislamu katika miaka 5 ijayo au miaka 10 inayokuja. Kwa kupitia taswira hiyo yatosha kutengeneza rasmi picha ya mustakbali wa jamii nzima ya Kiislamu baada ya miaka 5 au miaka 10 itakuwa katika mlengo gani? Suali la kwanza, limadha nahnu mutakhallifina iktisadiyan wa nahnu aktharu al-adad? Kwa nini sisi Waislamu tumeendelea kubakia nyuma katika nyanja za kiuchumi ilhali sisi ndio tunaongoza kwa idadi kubwa ya watu? Swali la pili, limadha nahnu mutakhallifina akhlaqiyan wa nahnu aktharu al-adad? Kwa nini sisi tunaongoza kwa kubakia nyuma katika swala zima la maadili ilhali sisi ndio tunaongoza kwa idadi kubwa ya watu, na wakati huo huo tunaamini na kufundishwa kwamba ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndio ujio pekee uliokuja kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na tabia mbaya, kuwaingiza katika tabia njema na nuru nzima ya Uislamu. Limadha nahnu, kwa nini sisi ndio ambao tunaongoza katika masala ya mmomonyoko wa maadili, ilhali tunaamini kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kimekuja kutuelimisha na kutuongoza katika kila nyanja iliyokuwa nzuri na tabia njema kupitia nadharia ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba leo binti wa Kiislamu anaona na anatambua kwamba njia nyepesi ya kumfanya yeye aweze kujipatia tonge la kuishi, basi ni lazima autumie mwili wake katika vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Kwa nini tumefikia mahala hapo? Lakini leo tunavyozungumza kwamba jamii ya Kiislamu ndiyo ambayo inayoongoza katika vitendo vya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, aidha baba kumfanyia mtoto au mtoto kumfanyia mzazi wake, aidha mwanamume kumfanyia mwanamke. Research inaonyesha kwamba Waislamu ndio wanaochukua nafasi ya kwanza. Aina mustakbal ashababu alislami, uko wapi mustakbali wa vijana wa Kiislamu? Ikiwa kama hii ndio hali halisi ambayo Katika jamii yetu ya Kiislamu. Najua kila mmoja yawezekana kwamba akawa na majibu yake tofauti, lakini kwa ufupi zaidi tunafahamu kwamba miongoni mwa malengo makubwa ya dini ya Kiislamu huwa binau alfardu as-salih, ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema. Na mtu mwema hawezi kuwa mwema kwa kusifiwa au kutokana na nasabu anayotoka au kutokana na wingi wa mali alizonazo, bali mtu anakuwa ni mwema ikiwa kama ataishi kwa mujibu wa taratibu za maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ataishi kwa mujibu wa taratibu wa mafundisho aliyoachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni muda gani ambapo mtu huyu atakuwa ni mwema wa kufuata maelekezo hayo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni pale atakapokuwa amelelewa kwa mujibu wa taratibu za mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu